Haleluya, mtu wa Mungu, nikujie na ujumbe huu ambao katika hali yoyote nilikuahidi kwamba nitajaribu sana kuhakikisha kila mtu ambaye anaamini ninaweza nikamsaidia kufika kiwango nilichofika hata zaidi ya hiki, basi ninafanya hilo jambo, kwa kuwa kwa kufanya hivyo mbingu zilizonibariki, mbingu zilizonifanya kuwa hivi, zimeendelea kufurahia sana na kunibariki sana. Leo naongea mada ambayo najua tu kwa kusoma hii title, kwa vyovyote vile utakuwa unajua huyu jamaa tena ametuanza tena, anataka kwenda wapi huyu, anataka kwenda wapi na mada zake? Lakini ukweli ulivyo, nataka kwenda kwenye namna itakayokufanya uishi kwa raha sana, hata usiponielewa, usiponipenda, wewe ujue tu lengo langu mimi nataka uje uishi kwa raha sana. Paulo anasema kwa njia yoyote tupate kufikia kiama ya wafu. Yaani kwa njia yoyote, hata kama ni ya kutembelea kichwa, hata kama ni ya kugongwa nyundo kichwani, kugongwa misumari, tufikie kiama ya wafu. Leo nakuja na title hii. Hii mnayosema 50 kwa 50, asilimia 50 kwa 50 mwanamke na mwanaume, iishie kwenye serikali, iishie kwenye haya mnayoita demokrasia haya. Ukishaileta kwenye ndoa, ndoa umeua. Ndoa umeua. Binti haujaolewa, unakusudia kuja kuolewa. Mwanamke umeolewa, uko kwenye ndoa, kuna mikelele imepigwa inasema 50 kwa 50, haki 50 kwa 50, maamuzi 50 kwa 50. Ndoa umeua. Ndoa umeiua. Mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Unielewe sawa sawa. Unielewe sawa sawa. Hizi lugha ziishie serikalini na huku mnakosema demokrasia demokrasia. Ukishakuja kwenye ndoa hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi nani awe mkubwa, nani awe mdogo. Yalishapangwa, yalishawekwa. Utaratibu ndo ulivyo. Swala tu uingie vizuri. Kama uliingia vibaya, tafuta jinsi ya kuyatengeneza. Lakini pia hili tatizo haliko upande mmoja, na hata wanawake msije mkadhani kwamba pengine nasimama tu kinyume na nyie. Nataka kukusaidia, lakini pia nikwambie wewe unayejiita au kuitwa kichwa, kuna mambo unaweza ukafanya yakahalalisha kuwa kichwa. Kwenye ndoa hicho kichwa kiwe kwenye makabila yenu, kiishie kwenye kabila lenu, kwenye mila zenu na taratibu zenu. Usikiingize kichwa kwenye ndoa. Usikiingize kichwa haki ya mimi ni mwanaume, mimi ni kichwa. Hii mnayoita haki za binadamu, haki zangu, haki zangu kama mwanaume, haki yangu kama mwanamke, itawavuruga. Mtajinyonga nyonga sana, mtakunywa kunywa sumu sana, mtakatana sana mapanga. Sasa nirudi kwenye 50 kwa 50. Sema kwenye maamuzi 50 kwa 50, vitu 50 kwa 50. Ama nikwambie, uwe ni mtu ambaye utajua watu wawili mnaweza mkaenda pamoja ikiwa mmoja atajifanya mjinga, ikiwa mmoja atakubali kupoteza sehemu ya haki zake. Nakwambia, nakutolea macho kama ulivyonitolea macho. Hacho unaangalia hapo sema hii ndio mwanaume mikoro ni. Utanielewa tu, mimi sio mwanaume kama wanaume unaowajua, wala sirekodi vipindi hivi Kwa sababu nataka kutengeneza watu wa kuangalia sana hizi clip. Mimi kwangu mzigo mzito sana. Mzigo mzito sana, sana, sana. Lazima mmoja, kama ndo unaelekea kuolewa, hujaolewa ama umeshaolewa tayari, lazima mmoja apoteze sehemu ya haki zake, mtakwenda. Lazima apoteze. Poteza sehemu ya haki. Yaani usiingie na 50 kwa 50. Kwa sababu sasa kila mtu apiga wanawake tukiwezeshwa sasa kwa nini ungoje kuwezeshwa kama unaweza? We kama unaweza weza. Kuweza sio maneno, weza. Weza hata upingweje. Aliyekupa kuweza atakutetea. Weza tu, weza. Weza, yani usingoje kuwezeshwa. Weza, usitamke tamke tukiwezeshwa, sisi tunaweza, tunaweza. Kuweza sio kusema, weza. Weza hata mwanaume angekuwa na jeuri vipi, kuna wakati atakuja kushuka tu, atakuja kujua ise hapa sasa huyu mwanamke hata akikaa mbali kidogo na mimi nadhani nitajuta, atajitiisha tu mwenyewe ukiweza. Mimi si, yani ukiniita mkoro ni sawa. Mimi sijuagi cha 50 kwa 50, najuaga kuna cha 98 kwa 2, kuna cha 80 kwa 20, kuna cha 40 kwa 60, kuna 30 kwa 70, na yeyote aweza kuwa na haki kubwa ya maamuzi kwa jambo lolote kulingana na ufanisi wa hilo jambo linavyotokea akifanya hayo maamuzi. Ninachotaka kukusii mwanamke, binti, kama nimekwambia na narudia tena, hizi 50 kwa 50 ziishie serikali, ziishie serikalini, ziishie huko mnakosemaga demokrasia na makelele ya kuandamana huko. Huko ndo ziishie. Ukileta kwenye ndoa, hiyo ndoa mtapigishana kwenye ukuta, hiyo ndoa mtaendeana kwa waganga, mtarogana na mfiki mbali, na mkifika mbali mtakuwa nyani wazee muliodungwa na mishale mingi. Na kuonya nyani mzee niliyekwepa mishale mingi. Na kuonya, mimi sijajuta. Mimi ujana wangu sijajuta. Nimeokoka mwaka 2001, nimeoa mwaka 2009. Sikujuta. Sikujuta mpaka watu waitamani waache watoke kwenye ndoa wawe kijana kama nilivyo. Nimeoa 2009, sasa ni miaka 10 kasoro miezi michache. Mpendwa, mpaka vijana wote wanatamani kuoa. Najua ninachoongea. Na hata mke wangu mara kadhaa niliwahi kumwambia sana kwamba usipiganie kuwa na haki ya kuamua. Wewe fanya mambo yawezekane, utaamua. Mimi naweza nikawa nafuata tu kama mkeo akisema amekuwekea limbwata, anasema heri ninywage limbwata, nimekula limbwata, mambo yanakwenda. Na ni kweli yako mambo kadha wa kadha ambayo mke wangu huamua na mimi nafuata tu, hata watu watukaneje nafuata. Baadaye wanaanza kusema si, hawa wako vizuri, hawa mambo yanakwenda vizuri kwa mpangilio mzuri. Mimi siogopai kusema nimelishwa limbwata. Na wewe mwanaume nikuone tu hapo ulipo, nikuonye nikisema sasa sio 50 kwa 50, ndio sema ni asilimia 2 kwa 100. Sisi ndo waamuzi. Kichwa sio hiki. Kichwa ni akili, uwezo wa kuamua mambo yanayowafanya msijute, yanayoepua namna zote za maumivu. Na Mungu umemkataa, sijui sasa kasomeage PhD huko uje uone kama utayakuta, ila ndo nachokuambia ni akili. Jambo kubwa ambalo mnatakiwa kulijua, jambo ambalo linaweza likawafanya muwe imara, ni kuhakikisha unapotaka uolewe uwe umejua mlengo wa unayetaka kuolewa naye ni sawa na wewe. Mnaweza mkatofautiana biashara, mnaweza mkatofautiana kazi mnazozifanya, lakini muwe mnakutana kwenye outlet, kwenye mwisho malengo yenu, malengo yenu wote mwitaka kujenga nini, mwitaka kuunda nini, mwitaka kitokee nini, mambo ya Ndio maana siku moja nikaulizwa maswali haya kwenye redio, sema kwamba mchungaji, mimi nataka mwanamke aliyetulia, nitafanyeje? Nikasema uwe umetulia kwanza wewe. Kama wewe unashinda baa, kaoe baa. Kama wewe mlevi, oaga mlevi, usiwe mlevi ukawa unataka aliyetulia. Yaani lazima vipaumbele viwe vinaendana, sio jinsi ya kutafuta hela, jinsi ya kutumia hela. Mnaweza mkatofautiana kutafuta, kutumia, mwe mnaendana. Hamujaendana kwa hayo, hamjaendana kwa hayo, basi jambo la kwanza la kufanya sio kudai 50 kwa 50, ni kwanza kujaribu kuhakikisha hizi nia ziko pamoja. Yaani unaanza kutafuta njia ya kubadilishana mtazamo. Nikusomee maandiko kidogo tu, sitaki nitumie muda mrefu katika topic, nitakujia kwa sababu nimekusudia uwe na raha. Mfano wa nilivyo, mfano kwa namna ni anzia hapa kwenda juu, sio mimi na raha ya juu sana, anzia hapa kwenda juu. Amosi 3 mstari wa 3. Amosi 3 mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili waweza kwenda pamoja. Unavyoanza kusema tu 50 kwa 50, 50, ujua hamjapatana. Ujue ndani ya moyo wako una mashaka naye, una kisasi naye. Hamjapatana. Hamjapatana hata kama mnaitana my love, sweetie, baby, my mbwa, my kuku, my bata, my fuingiri, my wadudu na chochote mnachoitana nacho. Hamjapatana, ni mbwembwe tu hizo. Na wakati mwingine nasema mwanaume anaanza kuita honey, baby, baby, ujue sehemu kubwa limetoka kuchepuka. Ndio nimekuletea na zawadi, honey, baby, baby. Wengi wahuni, ujue tayari una kimessage fulani umeshaidiana na mtu. Kwa hiyo mliwaze wewe honey, honey, hakuna upendo, sio honey, honey, sweet, sweet, baby, baby. Mnadanganywa tu na miungu yenu huko. Honey, honey, sweet, sweet. Geuza nia, pataneni nia. Yaani nia ya ndani, nia, mitazamo, malengo, nia, mitazamo, malengo. Hilo ndo ushughulike sana. Kabla hata kama mchumba mlikuwa mwendani, akiwa kule kule, jaribu sana kumuonyesha mitazamo yako. Au ulikosea, uliingia hivyo hivyo, tayari ni mkeo, tayari ni mumeo. Mwanzoni tu kabisa, msiogope kwamba ndoa jaribu mwanzoni kumuonyesha mitazamo, jaribu. Akasema unavumilia, utavumilia mpaka kufa. Mi naongea wazi kabisa, usiishi kwa muda mrefu. Nishaweka hii topic, fuatilia kwenye topic zangu zilizopita huko nyuma. Usiishi kwa muda mrefu na mtu mnayetofautiana naye mitazamo, ndio maana mnapigana risasi, ndio maana mnawekeana sumu, mnaendeana kwa waganga. Sitaki kuchukua muda mrefu. 50 kwa 50 iishie serikalini, iishie mnakoita demokrasia, demokrasia. Lakini swala la kwenye ndoa hakuna asilimia ngapi, yani zinategemea uwezo mzuri wa maamuzi. Hiyo mwanamke kichwa sio hiki, wala kichwa sio mwanaume kichwa sio hiki, wala kichwa sio suruali, wala kichwa sio ya makundi, wala sio ndevu. Kichwa ni akili, uwezo wa kuamua mambo, uwezo wa kuamua mambo yatakayopelekea msijute. Yani mke ni msumbufu, usijaribu kutumia ubabe wa mi kichwa, lazima nifuate. Angalia nia yake, badili nia yake, badili nia. Hujaokoka ndo sijajua utakavyobadili. Wakati mwingine kwanza kushauri ufundi mimi siwezi. Kwa sababu ukiokoka uko ndani kuna maombi utakuwa unaomba Mungu nisaidie, ni akili ya kuweza kumfanya mtu huyu nimbadili, nijue nitambadilije, au Mungu mbadili mtu huyu ajue lengo nilo nalo. Kwa haiwi kazi yako tu peke yako. Kama Mungu atanipa neema siku nyingine nitakuja kukupa mbinu tu za kawaida za maisha ya kawaida, hata kama umeamua kuwa mpagani, umeamua kutokuokoka, umeamua kutomaanisha, walau zikusukumepo kidogo, udungwe na mishale michache. Sio we nyani ukae kwenye ndoa miaka 10, 20, 30, nyani mzee uliyedungwa na mishale mingi, hakuna kuja kufa vifo vya ajabu ajabu. Takuja kusaidia wakati mwingine.
Nadhani umenielewa kidogo. Leo nimetaka kugusa kidogo kwa sababu nina safari mahali na kuna vitu vingi nataka kuvigusa ili niviweke katika mazingira ya watu kuweza kujua inawezekana. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.